Naitwa Teresia Saidi Shehe, ni katibu wa kikundi cha Mambo Mazuri Hayataki Haraka kilichopo kijiji cha Kwangena, kitongoji cha Kibaoni. Mwanzo tulianza kukopa shilingi milioni 2 tukajenga banda letu la makuti la miti hapo banda. Baada ya hapo tukakopa tena milioni 8 ndio tukajenga tena banda la tofali hapo tukaezeka bati. Kwa maana hiyo watu tunanufaika kutokana na mkopo wa 10%. Watoto wanakwenda mashuleni, watoto wengine walikuwa hawana madaftari, hawana uniformu, lakini kwa hizi 10% watoto wanasoma, wananunuliwa madaftari, wananunuliwa viatu, wanakwenda shule. Sasa hivi tunaomba milioni 15 ili tuendeleze banda letu. Kuku mwanzo tulianza na kuku kidogo sana, tulipochukua milioni 2, tulipochukua milioni 8 ndio tukawa tunafuga sana, tukajenga banda, tukawa tunafuga basi. Sasa hivi tuna kuku 40, tunauza kuku na mayai kama yapo, mtu akija akitaka mayai tunamuuzia, akitaka kuku tunamuuzia. Kwa hivyo 10% hizi zinatusaidia. Tunaomba serikali ya Mama Samia iendelee, na wale wanaokopa bila kurejesha tunaomba warejeshe kwa muda.
Naitwa Angela Saleh Hassani, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mambo Mazuri Hayataki Haraka. Mimi mkopo huu wa 10% umenisaidia sana, umenisaidia kutokana nyumbani kwangu nimenunua mbuzi kwa ajili ya huu mkopo. Kwa hiyo nawaomba kila mama wenzangu, msiuogope huu mkopo, muwe mnakopa na mnarejesha kwa wakati. Mimi mbuzi wananisaidia, nauza napata hela na wanunulia wajukuu zangu madaftari, uniform na viatu, kwa sababu elimu ni msingi wa maendeleo. Ni muhimu zaidi elimu, watoto wapate elimu. Leo tumetembelewa na kamati ya mikopo, tunashukuru sana kuja kututembelea waone maendeleo yetu, tumeipenda hiyo. Sisi tunatarajia tupate pesa tuendeleze mifugo yetu.
Kwa majina naitwa Ana Abeli Matias. Nashukuru kwa mkopo ulioingia kwenye hichi kikundi, Mambo Mazuri Hayataki Haraka. Nashukuru kwa huu mkopo tuliopata. Nimeshukuru mwanangu ameenda amesoma darasa la saba, nimepeleka form 1, sasa hivi kwa form 2 na nimejenga nyumba kwa huu mkopo. Nashukuru sana kwa mkopo. Tunaomba wakubwa zetu ndio kuja hapa kwenye mikopo mnayohudhuria, naomba mtusaidie tena, mtupatie tena mkopo mwingine kwa haya maendeleo yetu tuliokuwa nayo. Mwanzo ulikuwa naishi ili banda la makuti niloishi hapo, lakini kutokana na nguvu zangu na kikundi chetu tulichokuwa nacho nimefurahika na kujenga nyumba hii ndio nimekaa sasa hivi. Lakini kuanzia sasa hivi mwanangu yuko nasomesha pia yuko form 2 Mjata. Nashukuru pia tunaishi hapa wawili tu, ni mimi na mwanangu.
Mimi ninaitwa Adija Abdalla Msumeno, ni mwanakikundi katika kikundi cha Mambo Mazuri Hayataki Haraka, na mimi ni mnufaika mmojawapo katika kikundi hiki ambacho kimeweza kutusaidia na kutuinua kidogo katika maendeleo yetu. Mimi ninafuga ng'ombe ambaye nimepata mmojawapo kutokana na kikundi hiki. Sasa hivi hapa ng'ombe hayupo, ametoka, lakini na ng'ombe kutokana na maendeleo ya hiki kikundi. Katika tunapofuga kuku wale tunauza mayai, tunauza na kuku wenyewe. Tukifanya na marejesho basi na ziada tunaweka taratibu, ndio tunapata. Kwa nimepata ng'ombe mmoja kutokana na maendeleo ya kikundi hiki baada ya kuweka weka. Kwanza ninashukuru kwa kuja kututembelea. Alafu ningefurahi kama mngetukubalia ombi letu la kupata hizi pesa. Itakapokuwa nyingi kama hizi za sasa hivi, basi tutaweza kuimarisha ulinzi katika eneo letu, kwani kuna kuku wengi sana wanapotea huko machakani kwa ajili waya zimeshakuwa hazipo. Nataka tutanue wigo uwe mkubwa, tuweze kuwahifadhi hapa kuku kwa wingi. Kuku tulionao sio wengi, kutokana na kwamba hawawezi kukaa vizuri, wanaliwa na vicheche huko maporini huko wanakokwenda. Sasa tutakapodhibiti ile eneo, ina maana tutawaweka kwa wingi hapa ndani na kuwalisha vizuri, na pia tutapata chakula kizuri cha kuwalisha waweze kutuletea maendeleo zaidi. Pamoja na mradi wa ng'ombe ule, pia nimeweza kuanzisha mradi wangu binafsi wa kuku kwa kutokana na kikundi chetu kile. Kwa hiyo nina kuku ambao ninafuga mimi binafsi yangu ambao wananisaidia na kuniendeleza katika maendeleo ya kimaisha. Nishughulisha na kilimo cha mkonge, nina eka 3 nimepanda mkonge.
Nahamasisha akina mama wenzangu wasikae tu wakaogopa kuchukua mikopo hii na kuweza kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo mikopo inatusaidia na kutuinua sisi wakina mama.